Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo mmoja aliyejulikana kwa jina la Sheri amedaiwa kunywa sumu na hii ni sababu amelikosa penzi la msanii Mbosso ambaye kwa sasa anafanya vizuri katika wimbo wa Hodari. Watu kutoka mtaani kwa mwanadada huyo wanasema kuwa mwanadada huyo amekuwa akichanganyikiwa na msanii huyo kiasi kwamba hata katika mtaa anaokaa watu wamekuwa wakimuita Mrs. Mbosso, na kama ukitokea ukamuita jina hilo anakuwa kwenye furaha ya kupitiliza. Watu wa ubuyu huo wanasema kuwa mwanadada huyo amekuwa akimsumbua sana msanii Mbosso kwa kumtumia SMS kila siku na hata alimuomba kuwa katika wimbo wake wa Hodari aweze kutajwa jina ili aweze kurizika. Hata hivyo, baada ya siku kadhaa wimbo huo kutoka, baadhi ya marafiki zake walianza kumtania kwa nini hakutajwa katika wimbo huo kama yeye ndiyo Mrs. Mbosso. Kwa hasira, mwanadada huyo alikimbia na kwenda kununua sumu ya panya na kuinywa, lakini aliona hali inaanza kuwa mbaya, alianza kulia na kusema kuwa alikunywa sumu, hivyo kuhitaji msaada wa kuweza kupata matibabu. Waliokuwepo karibu pamoja na dada huyo walimkimbiza katika hospitali moja hapo Buguruni na kumpumzisha kwa masaa kadhaa. Baada ya kutafutwa kwa mrembo huyo alikiri kuwa ni kweli, lakini alisema kilichomuumiza zaidi ni vile marafiki zake walivyokuwa wakimsema na kumtania kuhusu swala hilo. Hata hivyo, msanii Mbosso anasema kuwa hakuwahi kujua kuwa kuna watu wamekuwa na mapenzi ya dhati na yeye kiasi hicho. Kwa hiyo kwake ameona ni kitu kikubwa sana na kuonyesha jinsi gani ambavyo amefurahia kuona upendo huo wa baadhi ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakiendelea kuonyesha since day one ameanza kutoka na bendi ya Yamoto Band. So ni moja ya story ambayo tumekutana nao tukasema si vibaya pia kushare na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, na hebu tuambie kwa upande wako, uko tayari kuweza kunywa sumu kwa sababu ya mtu maarufu ambaye unamkubali? Na kama uko tayari, ni mtu gani maarufu ambaye unaweza ukanywa sumu kwa ajili yake au kafanya tukio labda kubwa ambalo linaweza likawastaajabisha watu kwa ajili yake? Tuambie kupitia sehemu ya comments hapo chini, tutaiona comment yako na kujua kwa upande wako ni nani ambaye unamkubali na anaweza kukufanya ufanye tukio kubwa kama hilo, au unafikiri ni kuna ubaya wowote kwa kile ambacho amekifanya bidada huyu ambaye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso. Dropisha comment yako hapo sehemu ya comment, tutaiona na kuruka nayo. Asante sana kwa wote ambao mmezidi kutufuatilia since day one. Asante kwa wote pia ambao mnazidi kusubscribe channel yetu. Asante kwa wewe pia ambaye umekuwa ukibonyeza alama ya kengele na kupata taarifa wa kwanza kabisa pale ambapo tunapandisha story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.